Ni siku nyingine Tundu Antipas Lissu akiingia mahakamani kwa ajili ya kesi inayomkabili dhidi ya Jamhuri, kesi ya uhaini. Bila shaka kesi hii inazidi kulindima kwa kasi na Tundu Lissu akiendelea kusimama imara kuhakikisha kwamba anaishinda kesi hii kwa mujibu wake. Wakati mwingine anapelekwa mahakamani, lakini huku nje ya mahakama kukiwa kumejaa na ulinzi wa hali ya juu kiasi ambacho unaweza dhani pengine ni rais anaingia mahali hapo, lakini kumbe ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu akiingia mahakamani. Bila shaka inaweza kawa huyu ndo mwanasiasa ambaye analindwa zaidi anapoingia mahakamani Tundu Lissu, lakini hilo halijawahi kumtoa kwenye mchezo, halijawahi kumfanya awe na hofu licha ya ulinzi mkali, wanajeshi na maaskari wa kutosha nje ya mahakama, lakini bado Tundu Lissu ameendelea kusimama imara na kuwabana Jamhuri. Kila siku unaona kabisa Jamhuri wanabana kweli kweli, lakini bado wanaendelea kuahirisha kesi hiyo iendelee kumpotezea muda Tundu Lissu. Bila shaka inaweza kawa ni mwaka wa mabadiliko kwa nchi ya Tanzania, kwa sababu imekuwa tofauti attention ya Watanzania kuliko miaka yote. Miaka yote Tundu Lissu amekuwa akituwa mahakamani, lakini kunakuwa na mgawanyiko mkubwa wa wananchi, wengine wakiwa upande wake, wengine wakiwa nje na yeye, lakini mwaka huu asilimia kubwa ya wananchi wako upande wake na anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba ile imani ya wananchi inakuwa kweli juu yake. Mpaka sasa hivi kesi inaendelea na inazidi kuahirishwa kila siku, tunasubiria nini kitajiri kwenye kesi ya leo ambayo inamkabili dhidi ya Jamhuri. Wiki iliyopita kesi yake Jamhuri ilishindwa kutafsiri vizuri, mwisho wa siku ikaamua kuahirisha, na wakati huu ni mwingine tunakwenda kusikiliza nini kinajiri hapo mahakamani kwenye kesi ya Tundu Lissu. Mwanafamilia wa MCD, hukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa urahisi zaidi.